TBC.
Wananchi na wadau mbalimbali wa mazingira katika wilaya ya Babati mkoani Manyara wanaendelea kupaza sauti zao juu ya uharibifu wa mazingira ya ziwa Babati ambalo ndio tegemeo kubwa la maji yanayotumiwa katika mji huo. Wananchi hao wamesema kama hatua za haraka hazitachukuliwa kuinusuru ziwa hilo, kuna hatari ya kukauka na kuleta madhara makubwa kwa wananchi na viumbe hai wanaoishi ndani ya ziwa hilo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ndiye mwenye taarifa zaidi.
Kwa sehemu kubwa uharibifu huu ama kukauka kwa ziwa kunatokana na uharibifu wa mazingira unaofanywa na shughuli za kibinadamu ikiwemo uvuvi haramu, kilimo katika maeneo mbalimbali huko na kujaza udongo ndani ya ziwa, hata kusababisha miti iliyoko pembeni mwa ziwa kung'oka na kusababisha udongo ndani ya ziwa.
Kipindi cha nyuma ilikuwa linafika kabisa huku linasogea huku mbele huku, lakini kutokana na shughuli za binadamu wanalitumia kwa shughuli mbalimbali hizo linapata athari ya kukosa maji sasa na kusababisha wanyama ambao waishio humu hivi ambao wanajulikana kama boko wanakosa mazingira ya kupata malisho yao. Matokeo yake wanatoka na kwenda kuharibu mazao ya wananchi huko mashambani huko.
Mamlaka zinazohusika na mazingira na uhifadhi huu wa ziwa Babati wanasemaje kuhusiana na uharibifu huu wa mazingira?
Kama halmashauri tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza, lakini kuna hatua za muda mrefu na hatua za muda mfupi. Lakini kifupi kabisa ni kwamba ziwa hili kwa sasa lazima lihifadhiwe kwa kutumia njia shirikishi, lakini pia patahitajika kufanyika utafiti na tulishatoa mapendekezo. Sema halmashauri kidogo haijakaa vizuri kiuchumi, lakini tulipenda wenzetu watusaidie kufanya utafiti na lazima tuwashirikishe watu wote katika kupunguza tatizo hilo.
Hali hiyo inamlazimu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Babati Mohamed Kibiki kulizungumzia swala hilo katika baraza la madiwani.
Hali ya ziwa ni mbaya sana, wataalamu watatusaidia. Tunahitaji kulitunza lile ziwa kwa gharama yoyote ile, kwa ajili ya sisi, lakini kwa vizazi vijavyo.
Mkuu wa wilaya ya Babati Mhandisi Raymond Mushi amewasihi wananchi wa mji wa Babati kuacha shughuli za kibinadamu karibu na ziwa hilo.
Inakabiliwa na changamoto nyingi. Moja ni wingi wa watu ambao wanategemea maisha yao katika bwawa hili, na baya kuliko yote wanafanya shughuli zao za kutafuta maisha kwa kukiuka matumizi bora ya ziwa hili. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wanaozunguka bwawa hili wazingatie taratibu ambazo tumeziweka za kufanya shughuli zao katika ziwa hili.
Kutoka hapa katika ziwa Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale